Mwaniaji wa kiti cha UMCA wodi ya Shanzu Omar Bedzimba leo aliongoza zoezi la ugavi wa chakula kwa kina mama kutoka familia mbalimbali za eneo la Shanzu. Hafla hiyo ilifanyika katika Neema Revival Church linaloongozwa na Pastor Agnes Kasichana eneo la Kwa Swaleh Nguru.
Sasa kina mama hatutaki kujua ni Mjaluo, ni Mkamba, ni Mgiriama, bora yule atakaye matako yetu ndio tutampigia. Hakuna cha kabila, hata kija Mjaluo pia akiwa yeye anasimama na kina mama tunampa. Kwa sababu gani? Ni wangapi wamesimama hapa miaka karibu 10 na hatujui maendeleo yake nini? Sasa huyu kijana tutamnyima kura kwa sababu gani?
Zaidi ya familia 700 zilinufaika kupitia zoezi hilo lililolenga kusaidia jamii zenye mahitaji maalum ndani ya wadi hiyo. Wakazi kutoka maeneo ya Lower Pendua, Upper Pendua, Mikoroshoni, Keropoti, Timboni, Milele Estate na Kijiweni walihudhuria na kupokea msaada huo wa chakula.
Kwa hivyo mimi naomba kina mama, twamuomba tumpime miaka 5, si mingi jamani, tumpeni huyu kijana. Akienda vizuri, tumaliza miaka tena 10.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Omar Bedzimba alisema kuwa dhamira yake kuu ni kubadilisha maisha ya wakazi wa Shanzu kupitia maendeleo na uwezeshaji wa vijana. Alieleza kuwa kuna haja ya kuanzisha fursa za ajira kwa vijana kupitia sekta mbalimbali zilizopo ndani ya wadi hiyo.
Mimi mwenyewe binafsi kama Omari, mimi nimefanya kondakta matatu, nimebembea katika matatu. Leo hii nikikaa hapa nikiangalia hivi, nikipita barabarani, nikimwona yule kijana amekaa ameshika tama, mimi najua yafikiria nini. Ndugu zangu, mama zangu, maisha ni magumu.
Bedzimba pia aliwahimiza wakazi kushirikiana kwa umoja ili kuleta maendeleo ya kudumu katika jamii. Alisisitiza kuwa viongozi wanafaa kuwa karibu na wananchi na kusikiliza changamoto zao ili kupata suluhisho la kudumu kwa matatizo yanayowakabili.
Wangapi wasema wampenda Omar Bedzimba? Na mimi nataka niwaambie hivi mama zangu, msiwe na wasiwasi. Toeni wasiwasi yani. Msiwe na wasiwasi. Maanake sasa hivi nimeona hata wale ambao walikuwa wakigombea hapa Shanzu mwanzo wamekimbia.
Kwa upande wao, kina mama walioshiriki katika hafla hiyo walitoa shukrani zao kwa msaada huo wakimsifu Bedzimba kwa kujitolea kwake kusaidia jamii. Zoezi hilo linatarajiwa kuendelea tena siku ya Ijumaa katika mitaa mingine tofauti ndani ya Shanzu. Nikiripotia Shanzu TV, jina langu ni Davis John Kahindi.
Itakuwa ni waibu. Na leo mpata pia kule nikuona umenifungia kero. Ah, aibu bwana.